Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwanza nimshukuru Mungu kunijalia afya na uzima mimi pamoja na ninyi waandishi wa habari, lakini vile vile niwashukuru kwa muda wenu ambao mmeuchukua kuja kunisikiliza. Majina yangu mimi naitwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa jimbo la Mvumi hapa Dodoma, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa kwa vipindi vitatu. Ndugu waandishi wa habari, nimekuja mbele yenu hapa kuzungumza nanyi mambo kadhaa yanayohusu mustakabali wa taifa letu. Jambo la kwanza, mimi kama mbunge na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa nimekuja kutoa pongezi kwa mwenyekiti wangu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongezi hizi ni kwa mambo makubwa mawili ambayo ameyafanya kwa siku za hivi karibuni. Jambo la kwanza ni kuleta utulivu wa siasa katika nchi. Mheshimiwa Rais, kitendo ambacho amefanya cha kuwaita viongozi wa vyama vyote kuzungumza nao, kuwaruhusu waweze kufanya mikutano tofauti na awali ambapo walikuwa wamekatazwa, nia na lengo lake ni kuleta utangamano wa taifa. Mimi kama mjumbe wa NEC na miongoni mwa makada wa CCM ambao wanaihami serikali na chama chetu kwa muda wote, nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Rais ameruhusu hoja zijibiwe kwa hoja, hajaruhusu ubaguzi wala mitifuano isiyo na sababu. Lakini jambo la pili ambalo nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais ni kuwaza na kununua ndege ya mizigo ya biashara ambayo wiki iliyopita ilipokelewa pale Dar es Salaam. Ndugu zangu, mnaweza mkaona jambo dogo, lile ni jambo kubwa sana. Kuna mizigo inataka uharaka wa kuisafirisha. Ukitumia meli inachukua mwezi, wakati mwingine miezi miwili. Kwa hiyo kama mtu amebeba mizigo inayoharibika, basi uwezekano wa kufika ikiwa imeharibika ni mkubwa. Rais akawaza akaona ni muhimu tununue ndege yetu wenyewe ya kubeba mizigo, ambapo wafanyabiashara wanaweza kuitumia kupeleka bidhaa zetu za Tanzania ndani ya mataifa mengine kwa haraka. Nampongeza sana Rais, lakini nigeuke kwa upande wa wafanyabiashara. Kuletwa ndege ni jambo jingine, lakini kuitumia ni jambo jingine. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kuchangamkia kusafirisha mboga mboga, kusafirisha matunda, kusafirisha bidhaa zetu ili ziweze kutangazika huko duniani. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Lakini mimi nikiwa kama mjumbe wa bunge wa kamati ya miundombinu, mwanzoni tulikuwa tukipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wafanyabiashara kwenye kamati. Hapa sizungumzii kamati, lakini nazungumza kama mjumbe wa kamati. Wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam wamekuwa wakilalamika sana. Malalamiko yao yalijikita katika mambo mawili. Moja, wanasema meli zinachukua muda mrefu sana, zikifika pale zinachelewa sana kupakuliwa mzigo, na hivyo kila meli moja tunatozwa wastani wa dola 25,000 kwa siku, dola 25,000, na meli zinachelewa kati ya siku 5 mpaka 7. Unaweza kuona ni namna gani tulikuwa tunaingia hasara. Lakini wafanyabiashara malalamiko yao mengine ni kucheleweshwa mizigo yao kupakuliwa. Hii inawapelekea wao kupata hasara, na wengi wamekuwa wakituambia kontena moja linalotoka Korea kwenda Dubai ambako ni mbali linatozwa wastani wa dola 1,000, lakini kontena hilo hilo kutoka Dubai kuja hapa Tanzania ambako ni karibu ni wastani wa dola 4,500 mpaka 6,000. Hii maana yake nini? Mzigo wote huu anabeba mlaji wa mwisho. Mlaji wa mwisho ndo anayebeba huu mzigo, yule mnunuaji wa mwisho. Lakini hasara mojawapo ambazo serikali imepata ni pamoja na baadhi ya wafanyabiashara kuanza kuikimbia bandari ya Dar es Salaam. Sasa serikali imewaza vizuri, na hapa nataka niweke sawa, imewaza vizuri kuamua kufanya uwekezaji katika eneo lililokuwa limewekezwa na kampuni ya TICTS ambayo ni geti namba 5 na geti namba 7.
Uwekezaji huu sio mara ya kwanza kufanywa, umefanywa kwa kampuni ya TICTS kwa miaka 22. Kampuni hii ni ya Wachina, imewekeza pale, hakukuwa na kelele, lakini uwezo wa kampuni hii kuleta ufanisi ambao tunautaka sasa umekuwa mdogo. Kwa hiyo serikali ikafanya utafiti, ikaona eneo lile lile ambalo mkataba wa TICTS umeisha liwekezwe kwa kampuni nyingine ili kuleta tija. Kampuni inayowekeza ni kampuni ambayo ina nguvu kubwa duniani. Nyinyi waandishi mnaweza mkagugo mkaona, inaendesha bandari za mataifa makubwa duniani ikiwepo Uingereza. Serikali imechagua watu sahihi kuja kufanya kazi kwa haraka na tija zitakazopatikana serikali imeziweka. Lakini tangu ameingia Dr. Samia kwa mara ya kwanza ameruhusu bunge kulizia mikataba ya serikali inayoingia na nchi zingine. Huko nyuma haikuwepo. Yaani tungesikia tu serikali imeshawekeza. Lakini sasa hivi tumepewa nafasi ya waheshimiwa wabunge kujadili na kupitisha maazimio mbalimbali yatakayoletwa na serikali katika uwekezaji, sisi kama wawakilishi wa wananchi. Jambo hili tunaipongeza sana serikali kwa sababu litaleta tija, mizigo itapakuliwa mingi, meli hazitosubiri na uwezekano wa makontena kushuka bei ya kusafirishwa ni mkubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana wa jambo hili. Lakini leo nataka nimzungumze kiongozi mkubwa ambaye amepotosha vibaya na amekwenda nje ya utaratibu. Nimemsikia sana jana mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Nimewasikia ACT Wazalendo Zitto akizungumza. Naweza nikasema bila shaka uchambuzi wa ACT Wazalendo chini ya Zitto ulikuwa uchambuzi wa kitaifa zaidi na wenye nia njema kuliko uchambuzi aliochambua ndugu Mbowe. Mbowe nilipomsikiliza katika klipu yake aliyoituma, nadhani akiwa Italia, Mbowe anasema, namnukuu, rais anatoka Zanzibar, waziri anatoka Zanzibar, bandari inayowekezwa ni ya Dar es Salaam. Hii inaweza ikaharibu muungano. Kwa nini bandari ya Zanzibar haihusiki? Haya si maneno ya kuyaacha yapite. Maneno haya sio maneno ya kiungwana. Mbowe anataka kutuaminisha kwamba ni kosa rais wa Tanzania kutoka Zanzibar. Mbowe anataka kutuaminisha kwamba ni makosa waziri kutoka Zanzibar. Huu ni ubaguzi ambao hatuwezi kuufumbia macho. Mimi nina maswali kadhaa nataka nimuulize Mbowe. Hivi rais akitoka Kilimanjaro, mipaka yake ya kutoa maamuzi ihusu mlima tu, vitu vingine visiguswe? Asizungumze kuhusu korosho, asizungumze kuhusu zabibu, asizungumze kuhusu kusini, asizungumze kuhusu, azungumzie habari za Kilimanjaro tu. Haiwezekani. Tumemwona Mwalimu Nyerere akiongoza taifa hili, akiliongoza lote kwa pamoja mpaka hadi kutuunga na wenzetu wa Zanzibar. Lakini tumeona Mzee Mkapa, tumemuona Mzee Mwinyi akiongoza taifa hili. Kwa hiyo Mbowe anachokisema ni kumvunjia heshima rais wa Tanzania. Na hili jambo ndugu zangu hatuwezi tukalivumilia. Na ndio maana mara nyingi sana nimekuwa nikimshauri ndugu Mbowe kuwa mwenyekiti wa kudumu kuna madhara yake. Binadamu nao wana expire uwezo wao wa kufikiri. Leo CCM ina mwenyekiti wa sita, Mama Samia, lakini Chadema ina mwenyekiti wa pili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama vile amedumaa, mwamba amekuwa mwenyekiti wa kudumu, ameishiwa matirio. Sasa anazungumza vitu vingine ambavyo vinaweza kuleta athari kubwa sana kwa taifa letu. Ndugu Mbowe anataka kutuambia kwamba bandari ya Dar es Salaam hajui kwamba ni swala la muungano. Bandari ya Dar es Salaam sio swala la Tanganyika, ni swala la muungano. Kwa hiyo rais kuitolea maamuzi bandari ya Dar es Salaam au kuteuliwa Mzanzibari akawa waziri wa muungano, sio leo kuwa waziri wa taifa zima, sio leo tu. Tumekuwa na waziri wa fedha Saada Mkuya wakati wa Jakaya Kikwete, alikuwa ni Mzanzibari na amefanya kazi vizuri. Sasa leo Mbarawa, na Mbarawa hakuteuliwa tu na Samia. Mbarawa amekuwa waziri tangu enzi za Kikwete. Anateuliwa kwa uwezo wake, hateuliwi kwa sababu anatoka Zanzibar. Kwa hiyo kila serikali inayokuja imekuwa ikimweka pale Profesa Mbarawa. Huu ubaguzi aliofanya Mbowe sio kitu cha kukiacha kipite. Lakini mengine ambayo tunataka tumsaidie ndugu Mbowe, sio kila kitu kitakachofanywa na kiongozi wa nchi tuangalie anatoka wapi. Haiwezi kuwa sawa. Leo hii sisi hapa Tunafahamu kwamba jambo hili linapigiwa kelele vile vile. Uamuzi huu wa serikali unapingwa na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinufaika. Kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wakinufaika na utendaji mbovu wa bandari. Mbowe hasitaki kutuaminisha kwamba wanaweza kuwa hao wafanyabiashara wamemuona, ndio maana anataka kutetea. Tunafahamu kwamba kuna watu wanakwepa kodi bandarini pale. Sasa hii kampuni ya DP World ina uwezo mkubwa wa kubadili mifumo kiasi ambacho mkwepa kodi yoyote watamuona. Kwa hiyo hatutaki atuaminishe kwamba yeye hawa watu ndio wanaowatetea sasa wakwepa kodi, watu wa magendo. Hatutaki kuamini hivyo. Lakini jingine, kumbagua rais wa nchi kwamba anatoka sehemu fulani, kumbe tutapata rais ambaye hatoki ukanda wowote, haiwezekani. Marais wetu wote wamekuwa wanakwao, kila rais amekuwa na eneo anatoka. Kwa hiyo mimi namsihi sana ndugu Mbowe, kama ameishiwa material anaweza akawaachia wengine wakaongoza chama chake, sio lazima yeye afie hapo. Lakini siku za nyuma ambazo tunataka tumkumbushe ndugu Mbowe, Benki Kuu ya Tanzania imewahi kuungua moto mwaka 66. Gavana alikuwa Mzee Mtei, mwasisi wa Chadema na mkwewe. Mbona si hatusemi kwamba kulikuwa kuna mpango wa upigaji, kwamba pesa zilipigwa alafu ndo benki ikachomwa moto? Mbona tunaamini kwamba ulikuwa moto wa bahati mbaya? Kwa hiyo si kila maamuzi yatakayotolewa maana yake ni lazima tuyatazame katika engo ya negative. Lazima kuna maamuzi tuyatazame kwenye engo ya positive. Tunafahamu uwezo wetu sisi kama taifa kuendesha bandari, hatuwezi peke yetu, na ndio maana nikasema uwekezaji ambao tunataka tuuwekeze ni sawasawa na mtu anayemiliki lori lakini limeharibika, halina matairi, halina usukani, halina mafuta. Sasa anakuja mwenzako anakuambia mimi nawekeza, nanunua matairi mapya, nanunua usukani mpya, ili kijana wako apate kazi, lakini na wewe na mimi tugawane kitakachopatikana. Ukiutazama mpango wa serikali katika uwekezaji huu, cha kwanza unalinda ajira za watu wetu waliopo kazini pale. Hakuna mahali ambapo wataondoka. Kumekuwa na watu wakisema miaka 100. Sijaona popote ambapo pameandikwa miaka 100, na tumeambiwa wathibitishe miaka 100 imeandikwa wapi. Lakini kazi ya bunge si kupitisha mkataba, kazi ya bunge ni kupitisha azimio la kuiruhusu serikali iwekeze. Mambo mengine tunaitaka serikali iwe makini kulinda ajira za Watanzania waliopo, kuhakikisha kwamba usalama wa eneo lile unadhibitiwa. Na leo tumepitisha sheria ya usalama wa taifa, tumewapa nguvu zaidi ya kusimamia rasilimali za nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja mbele yenu kusema ukitazama kilichozungumzwa, ajira za waliopo zitalindwa, fursa za ajira zitaongezeka, mapato ya bandari na TRA forodha yataongezeka zaidi kutoka hivi sasa. Sasa hivi tumekuwa tukikusanya trilioni 7.7, lakini tunakadiriwa kukusanya trilioni 20 mpaka 38. Kwa hiyo uwezo wa serikali kuhudumia wananchi utakuwa mkubwa kwa ajili ya sehemu hii ndogo tu ya geti namba 5 na geti namba 6. Tusiwapotoshe wananchi kwa kuwaambia vitu ambavyo havipo. Lakini ukilitazama jingine ambalo limewekwa, bandari itaongezwa ufanisi, lakini urasimu sio tu utapungua, utaondoka urasimu wa kuchelewesha mizigo. Tunawataka Watanzania wajiandae kufanya kazi usiku na mchana. Yale malalamiko na uzembe uzembe hayatakuwepo, kwa sababu wanaokuja ni watu wenye uzoefu mkubwa wa kufanya kazi za uwekezaji. Na kila tukitembea duniani tunakutana na hiyo hali. Wenzetu wanafanya kazi usiku kucha, sisi kazi yetu kila kukicha ni malalamiko, hichi kinachukuliwa, hichi kinachukuliwa. Leo tunaipongeza timu ya Yanga, imefika fainali. Hebu toa magoli yamefungwa na nani? Mtanzania yule. Magoli mengi yamefungwa na Mayele. Sasa je, tusingewekeza, Yanga isingewekeza, kungekuwa kuna sheria inayosema mgeni asije hapa, tungekuwa tunazungumza nini? Tunazungumzia habari ya Mayele kufukuzana kwenye ufungaji na Saidi Ntibazonkiza, sio Mtanzania. Kwa hiyo tunachoangalia ni uwezo wa wenzetu waje watuchagize ili na sisi tufikie ule moyo wa kujituma kuwapita hawa. Lakini tukisema tujifungie sisi kama kibanda, hatutaweza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nimekuja mbele yenu kuja kueleza masikitiko yangu juu ya Mbowe na kumtaka Mbowe achague maneno ya kuzungumza. Kitendo cha kumsema rais kwamba anatoka upande wa muungano, waziri anatoka upande wa muungano, ni kitendo cha hovyo ambacho hatuwezi kukifumbia macho, kwa sababu kinakwenda kuanza kuzalisha ubaguzi ambao hatukuwa nao siku zote.
Rais amefanya mengi sana na ndugu Mbowe amejitokeza mara nyingi kumpongeza. Angeweza kuzungumza chochote katika ukosoaji wake bila kumtaja rais anatoka sehemu gani. Hiyo haikuwa hoja ya msingi. Tunawaomba sana Chadema wawe waangalifu. Ukimuona mwenyekiti anapotoka, wanaweza wakatafuta mtu mwingine badala ya kungojea anguko kubwa. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Maswali? Na kwenda kutembelea maeneo. Mke wangu alikuwa anaumwa, alikuwa amelazwa India. Kwa hiyo mimi sikuwepo katika safari zote. Hatumpingi Rais Magufuli, lakini vile vile Rais Magufuli kwa wakati wake alifanya kazi na Rais Samia kwa wakati wake anafanya kazi. Tukitaka kuishi kwenye falsafa za kila kitabu tutajikuta Mzee Mwinyi alishasema kila kitabu kina zama zake. Kwa hiyo Mzee Magufuli alifanya kazi yake akamaliza, na sasa Samia anafanya kazi yake. Serikali siku zote inafanya kazi kwa usiri. Hakuna serikali ambayo inafanya kazi wazi. Lakini hata sisi wenyewe pamoja na kuzungumza uwazi na ukweli na nini, ndugu zangu, tukifika chooni sisi tunafunga mlango. Huwezi kusema mimi niko wazi, watu watakuona wewe mwendawazimu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kuniambia kwamba serikali inafanya kazi, baadhi ya mambo ni lazima yawe siri kwa ajili ya manufaa ya nchi. Kazi ya mkataba si ya bunge. Bunge kazi yake ni kulizia azimio la kuiruhusu serikali iwekeze. Kwa hiyo sisi tunaenda mbele zaidi. Yaani inakuwa kama vile leo mtu anaozesha mtoto wake, wewe unaanza kumuuliza bwana harusi mtapata watoto wangapi? Lina uhusiano gani? Wewe muozeshe binti, mambo mengine yatajipa yenyewe huko mbele. Kwa hiyo kazi ya mkataba, technicalities zitakuwa ni za serikali, si za bunge. Si ndio maana leo tumeanza kwanza kutunga na sheria ya usalama wa taifa kuwapa nguvu. Lengo ni kuhakikisha kwamba sio tu bandari, maeneo yote ya nchi hii yanakuwa salama. Huku kuna jeshi, huku kuna polisi, huku kuna usalama. Kwa hiyo mimi sina shaka na viamini vyombo vyetu kwamba vitafanya kazi zake kulingana na utaratibu.